Junior.
Yes.
Hello.
Hello.
Mambo bro.
Niko poa?
Hey, niliamua hata utakuwa unanipigia simu.
Ndio bro, hata nimeona simu yako nikashtuka, nimekuwa bado nalala kwa usingizi.
Wewe unashtuka nini? Unashtuka kwani mimi ni pepo bro? Umeanza kushtuka ukiniona.
Si ati nasema hivyo bro.
Eh,
Ni vile ni mambo imetokea, unaona vile napelekwa mbio online.
unajua but sasa bro, acha nikwambie mimi.
Mm.
Mimi ya jambo ilikuwa pesa zangu. Na mimi hata sikuwa na hoja na mtoto, ndio maana sikuwa na treat mtoto vibaya, unaona?
Mm.
Sio, msinichukulie vibaya. Mimi mtoto wenye walikuwa in charge of mtoto washachukua mtoi.
Mm.
Mimi nilikuwa natumiwa tu ka fridge, but mtoi sikuwa in charge, unaona?
Bro ni sawa. Hata mapema hawana shida na hiyo.
So mimi nimeanza hivyo mtoi, tuna plan ni kujilenga tu, of which mi business yake nimemaliza.
Bro, usiongelee story ya kujiua hapo.
Eh,
Usiongelee story ya kujiua, nakuomba tu. Bro, umesikia tu ni jana mamu amereceive information yako jana nyumbani. Unajua sasa najua bado wako kwa depression, alafu asikie tu tena umekufa. Hiyo si mamu atakuwa na utafanya mamu akufe pia.
Mimi kitu imenibore ni nini?
Eh.
Watu ni kufikisha information kwa mama.
Mm.
Mi sikutaka mama ajue vitu nafanya mimi sikutaka ati mama mimi sikutaka mimi
Bro, sikia, sikia. Bro, sikia. Mimi mafani wenyewe wameniambia nipange vile nitaelezea mam, of which pia mimi nimeshindwa kumwambia kwa simu. Mimi na plan tu niende home na niende ni
usiambie baadaye hiyo story mama, mimi namjua mama, mimi namjua. So hiyo story mimi ni mtu mkubwa.
Sasa bro, mimi nitafanya aje? Kama mam, mi nimepata madhe akiwa ananitry kunipigia jana, ananitumia messages.
So hiyo story ya mama usijaribu, wacha mimi mwenyewe nimejua kitu nafanya.
Fanya hivi bro, unajua tu vizuri hii dunia hakuna mtu afanyangi makosa, na mi najua vizuri already ushafanya makosa, hata tufanye nini already hiyo ni makosa, we have to rectify. Na
Najua si makosa kwa sijauliza mtu yeyote.
mi najua hata mafani hawana shida na wewe. Mimi
But unajua sasa acha nikwambie kitu moja. Unaona jana nilirudisha mtoi kwa director, but sasa niliona kitu ilisema online nikapata wamejaribu contact my mom. So imagine ya bro, watu wanaita mamangu kwa live chat eti ni mchawi, ni mwizi, tumeiba naye mtoi. So unaona hiyo kitu imesababisha
Mi,
sasa mafans wakidani wanafurahishana, wanaongea poa, ndio sasa wameongeza shida mingi kwa mimi nilipeleka mtoto, but of which hiyo kitu iliuma sana ya mafans mamangu, of which mimi nafanya business yangu, sikutaka mamangu asije na ingie yangu. So hao ndo wameharibu sasa maisha ya director because mimi wakinitusia hasira ile wiki nilipanda, unaona kwenye walitusi maze.
Bro, pia mimi naumwa. The same same mom ni mamangu. Mi pia nimeona matusi yenye mamu ametukanwa na mimi sijasema anything. Unajua naye pia na tuseme tu, unajua mamu hajapitia hiyo matusi juu mamu hayuko online na mamu ako innocent na unajua vizuri. Na mamu yeye hajui kitu inaendelea mpaka imagine mamu akutane na matusi pia na pia amekutana na information weird.
Juu mimi hadi siwezi jificha tunatoroka bidii kuja huko, unaona, hata kama wanataka kesi ifike wapi, ifike hata kwa maloya, mimi niko ready.
Bro, mahali huko
Juu huyu msee ako na madeni ya watu wengi, so mimi nilikuwa kaa bridge, mimi sikuwa hata na hoja na mtoi. So acha nikwambie, wenye walikuwa na hoja na mtoi na wenye walifanya mimi nikachukua mtoi ni wale waganga, kwa sababu natumia nguvu zao.
bro.
How comes nilikuwa natumia nguvu zao na niwasaliti pia iweje, wanaweza niua.
Bro, nisikize tu ni kuadvise. Bro, hata kama Hata kama ni waganga pia, ama hata kama kuna mavitu wamekudunga, jiamini tu na ufikirie kidogo na pia uanze kuamini Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Trust you me au mafan bro. Director J akipata mtoto wake kila kitu itakuwa sawa. Hakuna mtu anakuchukulia vibaya na
Shida ni hii,
unaelewa vizuri. Obvious wangekasirika juu ya ile incident ulifanya, but makosa, unajua makosa ni makosa, si kosa. Kurudia makosa ndo makosa. Na hata wewe unajua, na hata wewe unajua vizuri, you know very well, mimi pia mambo nilipitia last year na walikuja wakanikubali kwa mara ya pili, vile nilikuja nikamwamini Mungu na kila kitu ikakuwa sawa.
ndio maana nasema
So bro,
ndio maana nasema shida mi nguvu zenye natumia ni nguvu za kipepo, siwezi karibia hata kanisa, hizo ndo zinanicontrol, so siwezi karibia hata kanisa.
Wewe uko wapi bro sahi? Mi bro nitajitolea, hata kama ni waganga nitafanya everything mimi.
Saa hivi niko Nakuru, saa hii niko Nakuru juu jana nimekuwa nini, jana nilikuwa Kijabe huko, kwa saa hii niko Nakuru. We fanya aje? Wewe usishughulike na mimi bro. Hii kitu mimi ndo nilianzisha na sio kupenda kwangu bro. Sasa nikuelezee, sijui kama unanijua.
Sasa bro, si kupenda. Mimi nitafanya nini bro? Sasa nitafanya nini?
There is the kuna watu, kuna time waganga walikujanga kwa ofisi, kuna time tulipata mtoto kwa ofisi, hapo ndo mi shida zilianzia by the way, of which huwa sijielewi juu unaweza jikuta tu
Na mbona bro ungesema? Bro, mbona ungesema?
naweza jikuta tu kitu inaniforce tu nifanye kitu, of which naweza kaa tu kitu iniforce tu niende niue mtu, yaani kitu inaniforce tu, of which inabidi nifanye. Ndio maana nimekuambia mi situmii nguvu zangu bro, kuna watu wananicontrol, of which ni wale waganga. Ndio maana walinitumia ka bridge kupata mtoi, si unaona, of which ndio walinisaidia, hata kama director alikuwa na deni yangu pia mimi nikapata chance ya kudai, but sasa saa hizi mi sitaweza, mtoi sina, mtoi sina saa hii bro.
Bro, kama umejiondoa kwa hiyo story ya mtoi sasa ni ujue vile sasa vile tutapatana bro. Mimi niko ready bro, mimi kufanya everything. Mimi nione uko sawa. Juu mimi nimechoka kupewa malawama mimi.
Bro, siwezi kukaribia, unaweza jikuta kwa shida kama wenye ulikuwa mwanzo juu mi vitu natumia saa hii ni mingi bro, madawa za kulevya, nguvu natumia si nguvu za kawaida, unaona. Wewe jiulize, hello,
Bro, mi nakuuliza tu swali. Sasa bro, ikiwa mi mwenyewe nilitoka kwa mikono ya shetani, sasa madawa ndio itashinda Mungu surely?
ndio nasema wachana madawa, nguvu zenye mi natumia bro, heri wewe situmie.
Bro, hizo nguvu unatumia, hizo nguvu unatumia ni za kiganga na haziwezi shinda mamlaka ya Yesu, haziwezi shinda damu ya Yesu, na haziwezi shinda Mungu.
Hebu nikuulize swali,
Kila kitu, kila mtu wanasema kila kitu ukiamini itakuwa sawa. Unaona?
hebu nikuulize swali moja.
Niulize.
We jiulize, mbona maaskari kunishika imekuwa ngumu? Ningekuwa tu mimi ni mtu hivi hivi tu natumia sijui akili zangu, by the way ningekuwa nimeshikwa kitambo, but by the way nguvu za kipepo zinanipeleka system sijawahi ona. Cause mi maaskari naweza jua wanakuja, naweza jua tu wanakuja in my senses, niende ni after nimeenda, by the way wakuja kwenye nilikuwa. Yeah, so kwa njia zingine tena hizi nguvu zinanibamba.
Ah, mi bro, mi nimekuwa advice tu kama your brother, your cousin. Mi nimekuwa advice tu simple way. In case utahitaji msaada wangu, mimi nikutafutie pastor ama mimi nijue vile utakuwa delivered, mi niko ready. Lakini mambo ingine, story ya kiganga, story ya mapepo, story ya nini, mimi promise yuko ready.
Mi uko sure pastor anawezana na mimi bro?
Kwani bro, mi nimetoka wapi? You know very well, umeona mambo nimekuwa nikipitia, mi nimetoka wapi?
Ai, usicheze na wakulungwa, cheza na wakulungwa
Mi bro, niko ready kukusaidia, au labda wewe uko na maamuzi ya kubaki huko.
bro. Bro, usijeke kwa shida uwezi bro, wewe usijeke kwa shida uwezi.
Unaona? Usijiweke kwa shida huwezi, cause niseme hivyo kama nimeshinda serikali bro na icontrol we bro, wewe jikaze tu ufanye kazi yako basi.
Sasa bro, yeah, bro, mi sasa unataka mimi niseme?
Mimi it's like I'm done.
Bro, unataka mimi niseme nini nikienda home shwari? Sasa mimi nikienda home mimi unajua vizuri community yote, familia mzima itakuwa inanishika mimi mashati. Nitasema nini shwari?
Huenda sema ako job ako sawa, anafanya job tu ako sawa. Hata venye walikupigia phone walikudanganya tu ya mtoto, hiyo ilikuwa ni prank, but Mophaa ako sawa. Yeah, nimekupea idea ya kuambia.
Sasa unataka tu iko tu ni tusukumane hivi mpaka mamu tusikie mamu na yeye kesho amekufa. Ukisikia mamu amekufa itakuwaje?
Ai, mama naye hawezi kufa. Mama akikufa naua watu wengi. Hiyo kitu akimwambia anakuanga na pressure imuaffect, ajikuta amekufa. Ama hata akuze bro, trust you me, watu wataregret wengi sana. Unanielewa?
Mimi sina ubaya na wewe.
Hadi bro, mimi sina ubaya na wewe. Ningekuwa na ubaya na wewe ningekuwa nishai kutafuta kitambo sana. Oza! Hey! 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 Huko huko huko. Yeah. Bro, si unaona hadi bro ni kama watapata nikiongea na wewe wakulu ngawalete shida.
Bro, sasa unajua ni wewe umenipigia simu, mimi sijui umenipigia simu kuniambia nini. Juu mimi hata nimeshtuka kuona call yako.
Ati mimi kukupigia na kupigia ni kujulia hali juu wewe pia naona umeingiza uoga kwa mtandao. But mimi nikifanya kitu, let me tell you one thing, unaona? Mimi nikifanya kitu, nikifanya shughuli zangu huwa nafanya zini affect, nafanya zini affect mimi mwenyewe, siwezi taka zi affect mtu yeyote wa familia yangu. Ndio maana nimesema usinikaribie na usiingize mam ndani. Mimi nikifanya vitu zangu kama watu wakatanichukia, acha nifanye, but siwezi taka kuingiza familia ndani, unaona?
Bro, kila mtu analia yako.
Juu mimi sina ubaya, mimi sina ubaya na mtu yeyote ako kando kama nani. Mimi nilikuwa tuna ubaya na J, of which mimi na deal tu na J. So hii story watu watuachie mimi na J, watu waachie kuingilia story ya wajui, unaona?
Sasa kwa nini bro unanipigia na landline? Unanipigia na namba yenyewe mi siwezi kupigia.
Cause siwezi kuamini unaweza niingia makarao,
We.
unaona? Siwezi kuamini unaweza nisaliti, unaona? Sasa sijui kama unanielewa hapo hivyo.
So mpaka unaamua unanipigia na landline namba yenye mimi mwenyewe siwezi kupigia.
Si huwezi nipigia bro, which by the way, but mi nataka tu nafikiria vitu mbili, aidha niende nikiendanga mbali ama nijinyonge, cause mi kitu nilikuwa nataka mbali na waganga shida, nataka niende mbali ama nijiue, cause waezi nitengeneza juu hawa ndo waliniunda nikakuwa hivi na tumeweza nguvu, cause najua hawawezi taka kunitengeneza cause wameona ni kama nikitumia nguvu zao nakuwa perfect sana, of which hawezi nitengeneza.
Bro, unajua
Ndio maana kuambia pasta haezani, cause hao wasee ndo walinitengeneza.
bro, mimi nakwambia ukweli tu. Mimi siyuko ready kulia saa hii. Na mimi siyuko ready kupigwa na depression saa hii juu ya story yenye inaendelea. Na mimi siko ready kuwa siko ready.
Huwezi lia bro. Bro, kitu kama kupigwa risasi nini, hizo ni vitu za dunia. Ofuisha tusiwezi ondokea, hizo ni vitu za kawaida na ziko.
Unajua bro, wewe kwako wewe ukikufa uko sawa, lakini sisi familia, unajua sisi familia ndo tunabaki na kilio. Na unajua vizuri mtu hata kama ni mubaya, siku ya kifo ndio inaonekananga uzuri wake unaanza kuonekana.
Sasa bro, niulize, mi naweza kuwa mzuri kweli? Hata nikikuwa mzuri watu watanichukia tu bado. Of which mimi nimeamua niendelee tu kufanya kitu tunafanya.
Mophaa, mimi najua pia,
Juu hata nikisema nirudi mbele za Mungu nikuwa mtu mzuri bro, sijui nini, waganga wataniua.
Mophaa, mimi najua si wewe mwenye unaongea saa hii.
Nikisema nikuwe mzuri mbele ya watu nini, watu bado watanitusi. Of which heri niendelee kufanya kitu nafanya.
Mophaa, mimi najua si wewe.
Juu already, hebu nikwambie,
Mimi najua si wewe mwenye unaongea saa hii bro. Mimi najua si wewe. Ah.
hebu nikwambie kitu moja, si ndio? Watu wamenichukia, si ndio?
Hakuna mtu amekuchukia, hakuna mtu amekuchukia.
Huku waganga natumia nguvu zao, unaona? So nikisema eti niokoke, waganga wataniua.
Na nikisema tena niokoke, watu watu mafaa nini washanichukia already. Mtu kama amekuchukia
Hakuna mtu amekuchukia Mophaa, kitu iko ndani yako ndo inafanya wakuchukie.
sasa, hiyo nitafikiria mara pili basi. Ndio.